Wajumbe wenzangu, nakupongeza sana mkurugenzi wa mtendaji mkuu wa meneja wa NSSF mkoa wa Mwanza, lakini vile vile na mkurugenzi mkuu wa NSSF kwa kazi kubwa na njema mnayoifanya katika kuhakikisha mradi huu unakamilika. Niwapongeze sana kwa sababu kazi tunaiona ukilinganisha na huko tulikotoka, na hasa ukiangalia historia ya huu mradi ulianza tangu 2013. Kazi zikaanza, ilipofika 2017 ni kama ukasimama. Ilipokuja 2019 tukampata huyu mtaalamu mpya akahitaji tena kubadilisha michoro yake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alikuja hapa na alikuja kujionea, lakini alipofanya ziara tukaanza kuona matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kabisa kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo mradi huu ameufanya ni mradi wake na kuukwamua. Sasa tunaona kazi zinazoendelea. Sisi maelekezo yetu hapa na sisi na kamati ya usalama kwa mradi huu, ongezeni bidii. Ongezeni bidii. Tulipokuja kipindi fulani kilipita, mlikuwa mmetutaarifu kwamba mradi huu ungekamilika Disemba. Na sisi tukaandika kwenye kumbukumbu zetu za wilaya na tukawataarifu wananchi kwamba ifikapo Disemba mradi huu utakamilika. Lakini leo tumekuja hapa ametuambia tena Juni mwaka huu. Sasa sisi maelekezo yako manager pamoja na timu yako ikiwemo na mkandarasi. Sasa Juni iwe Juni kweli, kwa sababu tunajua mradi huu ukikamilika tutakuwa na meli, tuna SGR, tuna hoteli nyota 5 ambayo kwa Tanzania nadhani ndio ya kwanza. Tunakwenda kuifungua Mwanza kiuchumi, tunakwenda kuifungua Mwanza kuwa ndio kitovu cha sekta ya usafirishaji, kuifungua Mwanza kuifanya iwe ni eneo la kiutalii na kuongeza mapato katika taifa letu la Tanzania. Tunajua kabisa fedha zilizoko hapa kwa kiwango kikubwa, mimi sikusudii kuambiwa kuna mkopo, hii ni fedha yetu kwa 100% ni fedha ya serikali, na tena ni ya walipa kodi ambao ni wanachama wa NSSF. Kwa hiyo tungetamani kuona fedha hii inarudi kwa wakati na Watanzania wanapata kipato chake. Kwa hiyo malizeni mwezi Juni hapa tutakuja sisi tarehe 30 na kamati yangu tena ya usalama kuja kuona sasa mapokeo katika yale maandalizi ya kwenda kukabidhiwa mradi. Tutakuja, tunajua na mtashinda. Changamoto ulizotueleza juu ya kuondoa baadhi ya wafanyabiashara wanaozunguka katika eneo hili tumelipokea. Na ili tuende vizuri niandikie barua fupi alafu tutekeleze mara moja. Lakini tumeona mandhari ya eneo hili tunahitaji kuwa na bustani nzuri, kuweka mandhari ya watu kupumzika, kufanya hoteli iwe ni nyota 5 kweli katika maeneo yote yanayozunguka hoteli. Naomba nikuhakikishie kwenye kile kiasambuso ulichokiona kwa ajili ya kufanya bustani, na mkurugenzi bahati nzuri yuko hapa. Leta andiko lako, muandikie na mimi nipe nakala. Na mkurugenzi ukilipata mara moja, kaa na wenzako pamoja na kamati ya mipango miji. Kama unataka ni kuweka hiyo bustani, kwa sababu ununui, maana pale ni open space. Ni eneo ambalo wewe kazi yako ni kuweka mandhari ya bustani, inakuwa ni mazingira wezeshi, mazingira yanayovutia, na kwenye hilo mkurugenzi nadhani halishindikani, kila kitu kitakaa sawa. Nimekusikia yote uliotuelekeza, na kwenye upande wa na airport ifanye iwe ni ya international. Tayari serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi kwenye ilani ilishawekwa, na kuna habari njema. Na kwa kuwa sio msemaji wa mkoa huu wa Mwanza, msemaji mkuu wa Mwanza yupo, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, tutakwenda mimi na wewe kuzungumza naye, atupitishe tuko wapi, tunafanya nini, kwa sababu tunajua bila kuwa na international airport hatuwezi kupata wageni, kwa sababu wageni wengi watakimbilia Arusha kwa sababu kuna mazingira wezeshi. Hapa tukishapata ndege zikaja za Emirates, Ethiopia na ndege zingine zikawa zinatua hapa na helikopta zinakuja, tutapata wageni wa kutosha. Kwa hiyo swala ule uwanja tayari mipango yake ipo na imeshakaa vizuri, na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza anayo taarifa. Hivi karibuni mimi na wewe tutakwenda ili mimi na wewe tuwe na uelewa pamoja, ili tumwambie sasa huyu mkandarasi tuliyempata atakayeendesha hoteli. Baada ya maelezo hayo, nikushukuru sana wewe na timu yako kwa kazi hii. Tumefurahi mimi pamoja na wajumbe wenzangu, na sisi tutaendelea kutangaza hoteli hii, tuendelea kuanza kuweka mazingira sasa, watu waanze kujua kuna kitu kinakuja, tuanze sasa. Na nimesha kunong'oneza juu ya kutumia njia hii ya mkato kuelekea Ndabaka. Hiyo tutazungumza mimi na wewe mezani na ujumbe.